Karibu wewe mfuatiliaji wangu wa channel yetu hii ya Kawkab TV katika mfululizo wa makala ya rais wa kwanza wa Misri Muhammad NAGUIB, rais ambaye katika uhai wake hakuwa mashuhuri sana kama baada ya kufa kwake. Na tunaendelea katika sehemu ya 13. Sehemu ya 12 tuliishia pale ambapo Rais Muhammad NAGUIB alipokuwa mchapakazi mara tu baada ya kuingia madarakani katika kipindi kifupi na kujenga nchi ndani na kujenga mahusiano ya nchi za nje. Leo tutarejea kuangalia wasifu wa maafisa huru waliokuwa wamefanya ndio chachu, wamekuwa chachu ya kuleta mabadiliko katika nchi yao ya Misri. Maafisa huru walikuwa kina nani kwa undani zaidi? Maafisa huru walikuwa wangapi na mambo gani mengine yaliyokuwa yakiambatana na maafisa huru au makamanda huru, makamanda wa mapinduzi? Orodha za maafisa huru zimetofautiana, ambapo orodha ya kwanza katika orodha ya Bwana Salah Nasir imefikia watu 350 walioshiriki katika mpangilio na mikakati na utekelezaji wa hatua kwa hatua mpaka kufikia mapinduzi. Hao wote katika orodha yao wanafika sio chini ya 350. Lakini orodha hii inapingwa na inatofautiana katika orodha nyingine. Katika orodha aliyokuwa nayo Muhammad Anwar As-Sadat, idadi yao ni nusu ya hao, yaani hawafiki 350. Idadi yao ni nusu ya hao, na pia ziko tofauti za majina hapa na pale ukitaka kuyalinganisha majina yao. Rais Anwar Sadat, rais wa tatu, wakati alipoingia madarakani aliwakumbuka wana mapinduzi waasisi wa harakati za mapinduzi maafisa huru. Alitenga mafao ya kila mwezi kwa maafisa huru aliokuwa nao yeye kwenye orodha yake, na wale ambao waliokuwa katika orodha ya Bwana Salah Nasir imefikia 350. Hao yeye hakuwa amewaingiza katika mpango huo, akiwa amewagawa mafungu mawili. Kundi A, kundi linapata pamoja na mafao yake, linapata mshahara wa mawaziri, na kundi B ni kundi lingine hupokea kiasi cha fedha pamoja na mafao yao ya asili, lakini si mshahara wa mawaziri. Mwandishi maarufu anaitwa Ahmad Ibrahim Asharif kutoka katika gazeti la Al-Yawm Sabi la tarehe 23 Julai mwaka 2021 aliandika kuwa kulikuwa na vikundi vilivyogawanywa kutokana na nyadhifa mbalimbali katika utekelezaji wa harakati za mapinduzi. Katika kundi la kwanza ni kikosi cha miguu, watembea kwa miguu, maaskari katika mapambano watembea kwa miguu. Kulikuwa na GAMAL ABDEL NASIR ambaye ni kiongozi mkuu mwenyewe, Abdul Hakim Amir, Yusuf Siddiq na Muhammad NAGUIB na Mustafa Kamal Sidqi. Hawa walikuwa na kitengo chao maalum. Vile vile kulikuwa na watu wa silaha za ndege, Abdul Munaim Abdul Rauf, mwingine alikuwa Abdul Latif Al-Baghdadi, na mwingine alikuwa Hassan Ibrahim, na mwingine alikuwa Gamal Salim. Gamal Salim na sio GAMAL ABDEL NASIR.
Kikosi hicho kilikuwa ni kitengo maalumu cha silaha za ndege. Vilevile kulikuwepo na kikosi cha mizinga, ambao katika kikosi hiki kulikuwa na Kamaluddin Hussein, vilevile alikuwepo Salah Salim. Ukitoa kikosi hicho kulikuwa na kikosi cha silaha za ishara, namna ya kupashana habari, na katika kikosi hicho kulikuwepo na Muhammad Anwar Sadat, kulikuwa na Amir Shakir. Vile vile katika kujipanga walivyojipanga, kulikuwa na kikosi kingine ni kikosi cha silaha za milipuko, na hii ilihusisha mabomu na kadhalika. Hussein Ashafi, kulikuwa na Khalid Muhyiddin na kikosi cha dharura, kikosi maalumu pale ambapo kunatokea dharura. Katika kikosi cha dharura kulikuwa na watu mbalimbali ambao walikuwa mmojawapo katika nafasi za mbele alikuwa Magdi Hassanein. Katika kikosi cha dharura, mmoja katika mstari wa mbele alikuwa Magdi Hassanein. Kundi lingine lilikuwa ni kundi lililokusanya baadhi ya watu mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na hali zitakavyojitokeza, akiwemo Ahmad Shauki na Hamdi Ubeid, Gamal Hamad, Wajin Abdallah, Mustafa Kamil Murat na Sabri Al-Khati. Mfuatiliaji wangu mwema wa channel yetu ya Kawkab TV, kundi hilo ndio kundi ambalo la watu waliojulikana na ni baadhi tu. Bila shaka nilikwambia watu 350 na wengine walikuwa zaidi ya 150 kwa sababu kundi la Sadat lilikuwa na watu nusu ya 350 na kundi la katika orodha ya Saleh Nasir lilikuwa na watu 350. Kwa hivyo kama wanavyosema, ukiona vinaelea usione vinaelea, ujue kuwa vimeundwa. Kwa hivyo mapinduzi yalikuwa na watu kadhaa ambao waliokuwa nyuma yake, lakini mapinduzi haya yalivikwa taji na kukubalika na raia wa Misri, yakaitwa thaura. Kwa lugha ya Kiarabu, thaura ni mapinduzi ya jumla yanayokubalika kama hayo ya wananchi, mapinduzi matukufu, na sio inqilab ambayo ni kumwangusha au kumpindua kiongozi. Yawezekana kawa yakakubalika au mara nyingi huwa yanamuhusu kubadilisha tu ule utawala pale, na jambo hili linaonyesha mapinduzi walioyasifu kuwa mapinduzi matukufu, mapinduzi yasiyomwaga damu, mapinduzi ambayo mfalme hakuwekwa kizuizini, bali alipigiwa mizinga na kupewa nafasi aende zake, aende katika nchi ya Italy na kumwacha mwanawe, mwana ambaye alikuwa ni Fuadi kama tulivyozungumza katika vipindi vilivyopita. Msikilizaji wangu mwema na mfuatiliaji wa channel hii ya Kawkab TV, tutakutana tena katika makala hii, katika makala ya 14, katika sehemu ya 14 kwenye makala ya Muhammad Naguib na mapinduzi ya Misri. Asante.